Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Utume TV, karibu katika kipindi chetu cha AMKA NA BWANA, kipindi pendwa ambacho kinaanza asubuhi na mapema. Tukutane kujadili somo letu pendwa la kesha la asubuhi. Kichwa cha somo kinasema malimbuko ya wale waliolala. Ndugu mpendwa mtazamaji, na tuombe. Baba milele, Mungu mtakatifu, asante kwa ukuu wako na utukufu wako asubuhi ya leo umepata kuonekana ili tukajadili maandiko yako matakatifu na kuelewa na kuyaishi vyema. Amina. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama kichwa cha somo nilivyosema, malimbuko ya wale waliolala. Fungu letu kuu linatoka Petro wa kwanza 1-3 linasema, haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ndugu mpendwa mtazamaji, karibu sana kupata tumaini jipya la ufufuo katika kesha la asubuhi la leo. Tuanze kujadili katika aya ya kwanza inasema, wakati sauti ya malaika mkuu iliposikika kwenye kaburi la Kristo ikisema, Baba anakuita, Mwokozi alitoka kaburini kwa uzima ule uliokuwa ndani yake mwenyewe. Sasa ukweli wa maneno yake ulithibitishwa, na utoa uhai wangu ili niutwae tena, nami ninaona uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Haya maneno matakatifu yanatoka katika Yohana ile sura ya 10 aya ya 17 mpaka aya ya 18 na ile sura ya 2 aya ya 19. Ndugu mpendwa mtazamaji, tunaona uwezo wa Yesu Kristo katika kujifufua. Hakuna mwanadamu anaweza kujifufua mwenyewe, ni Mungu peke yake anaweza kuutwaa na kurejesha tena uhai wake. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu na tumaini pekee katika maisha yetu libaki kuwa ni Mungu. Tunaendelea kusoma katika kesha letu la asubuhi. Juu ya kaburi la wazi la Yusufu, Kristo alikuwa ametangaza kwa ushindi, mimi ndiyo ufufuko na uzima. Maneno haya yangeweza kusemwa tu na Mungu. Viumbe vyote viliumbwa vinaishi kwa mapenzi na uweza wa Mungu. Viumbe vyote vinaishi kwa uweza na mapenzi ya Mungu peke yake. Neno linaendelea kusema, ni wapokeaji tegemezi wa uzima wa Mungu kutoka kwa serafi aliye juu zaidi hadi yule kiumbe hai aliye duni zaidi. Wote hujazwa kutoka katika chanzo cha uzima. Ndugu mpendwa mtazamaji, wote wanajazwa kutoka chanzo cha uzima ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni yeye tu ambaye ni mmoja wa Mungu anayeweza kusema, nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na ninao uwezo wa kuutoa tena. Ni Mungu pekee mwenye mamlaka ya kusema maneno haya. Hakuna mwanadamu mwingine duniani anayeweza kuutoa na kuutoa uhai wake. Ni uwezo wa Mungu pekee. Anaendelea kusisitiza. Kwa tumaini letu, ndugu mpendwa mtazamaji, ibakia kuwa ni Mungu pekee yake. Tunaendelea kusoma maneno matakatifu ya Mungu ambayo inasema, katika uungu wake Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Tunaingia katika aya ya tatu, ndugu mpendwa mtazamaji. Kristo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu kama malimbuko ya wale waliolala. Ni tumaini jipya, ndugu mpendwa mtazamaji, kwamba Kristo kama aliweza kutoa na kurejesha uhai wake, pia ndugu mtazamaji, tambue Mungu atakuja kurejesha uhai wako pale utakapopoteza tena. Alikuwa ni mfano wa mganda wa kutikiswa, na ufufuo wake ulifanyika siku ile ile ambapo mganda wa kutikiswa ulipaswa kuletwa mbele za Bwana. Kwa zaidi ya miaka 1000 sherehe hii ya mfano ilikuwa ikifanywa kutoka katika mashamba ya mavuno masuke wa kwanza ya nafaka iliyovaa yalikusanywa na watu walipokwea kwenda Yerusalemu kwenye Pasaka. Mganda wa matunda wa kwanza malimbuko ulitikiswa kwa sadaka ya shukrani mbele za Bwana. Hata hivyo, mundu usingeweza kuwekwa kwenye nafaka na kukusanywa kwenye miganda kabla hiyo haijatolewa. Miganda iliyosogezwa kwa Mungu iliwakilisha mavuno. Ufufuo wake ni wa aina na ahadi ya ufufuo wote wenye haki uliokufa. Ndugu mpendwa mtazamaji, kichwa chetu cha somo malimbuko ya waliolala limejengeka katika aya ya tatu. Tunaona uwezo wa Mungu katika kufufua, uwezo wa Mungu katika kujifufua. Usiwe na shaka ndugu mpenzi mtazamaji, tumaini lipo, ufufuo upo, siku ya mwisho ipo.
Tutafufuka na tutarejea mbinguni. Twende katika haya ya mwisho na kuhitimisha kesha letu la asubuhi. Kristo alipofufuka alileta mateka wengi kutoka kaburini. Tetemeko la ardhi wakati wa kufa kwake lilifunua makaburi yao, na alipofufuka walifufuka pamoja naye. Ni kweli ambao walikuwa watenda kazi pamoja na Mungu na ambao kwa gharama ya uhai wao walitoa ushuhuda wa kweli, na sasa walipaswa kuwa mashahidi wake yeye ambaye amefufuka kutoka katika wafu. Ndugu mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo alifufuka na watumishi wake waliotumikia kwa uaminifu. Kwa hiyo usiwe na shaka, kuwa na tumaini, ipo siku utafufuka na Yesu. Tuangalie tafakari zaidi ya kesha letu la asubuhi. Yesu ametoa ufufuo wa kimwili kwa wale wanaokufa katika Kristo. Lakini je, nimepata uzoefu wa ufufuo wa kiroho ambao pia alikuja kutoa? Ni swali, ndugu mpenzi mtazamaji, twende nalo katika siku ya leo ili tuwe waaminifu wa siku nzima. Bwana kubariki, amina. Kwa kuhitimisha somo letu, tufumbe macho tuombe. Ndugu mpenzi mtazamaji, Baba milele, Mungu mtakatifu, asante kwa somo zuri ulilolitoa asubuhi ya leo. Tunaomba ikawe ni imani yetu juu yako, siku moja utakuja kutufufua. Amina.